Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Katina, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sanden Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Leo nataka nitoe salamu za dhati kabisa, salamu kubwa kwa watumiaji wa bidhaa za Grace na Asili Yangu. Salamu hizi za kwanza nazianza mkoa wa Mwanza. Mwanza, big up sana kwa kutumia vipodozi vya Grace. Na kuja Rukwa, Shinyanga, Dodoma hapo kidogo kwa ndugu zangu Wagogo pale. Agwe! Lonje mwa! Kidogo pale nakuja natoa salamu kwao, lakini pia nakuja kutoka leo ndugu yangu leo pale Moshi, Kilimanjaro pale, nimwambie tu hali ni nzuri na endeleeni kutumia bidhaa za Grace. Hivi ndivyo ambazo huwa tunaanzaga Grace na Asili Yangu. Najisikia furaha kubwa nikipata muda huu kuzungumza na Dr. Grace, mkurugenzi mtendaji. Huwa ninapata nguvu, hata sijui nguvu anatokea wapi, lakini ni neema ukipata bahati kama hii kuzungumza na mkurugenzi ambaye yeye ndio anasimamia. Unaona hizi bidhaa zote zilizokuwa hapa na hizi ambazo unaziona nyuma, anahusika kuhakikisha zinakaa katika ubora unaotakiwa. Mimi naitwa James Temo, Uncle Jimmy, niko na Dr. Grace ama unaweza kumuita Dr. Eliza. Hili Grace sasa usiniulize kwa nini nimemuita Dr. Grace, atakujibu baadaye. Unajua limetokana na nini? Tutarudi hapa punde tu. Mimi naitwa James Temo. Enjoy.
Grace Product kwa familia yako. Zoa Zoa ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Baada ya mama kwenda garage, ukatoka garage, sasa hivi nakuona uko vizuri, japo unaongea kwa shida, kwa tabu, lakini naamini sasa hivi gari liko vizuri, nikiwa na maana kwamba mwili wako uko safi kabisa.
Kiaina.
Sio kiaina. Usiseme kiaina. Neema ulikuwa nao ni kubwa.
Yaani kweli nalazimisha tu kwa sababu hamna namna.
Ndio.
Ukisema ukae tu eti unaumwa unaumwa, mi siwezi.
Najua.
Kwa hiyo Mungu ananitia nguvu.
Mjasiriamali alale.
Yeah.
Leo nasikia raha sana. Nataka nizungumze kitu kimoja mama. Unajua bana, umekuwa ni mfano mzuri kwa watu ambao wanakutazama. Kipindi kilichopita hapa ulizungumzia jinsi ambavyo vipodozi vilikuletea matatizo, na nikakutana na baadhi ya watu wakaniuliza mawili matatu. Wakasema kumbe yule mama anapotufundisha sisi, kumbe naye kapitia ili na sisi tujifunze. Kwa hiyo watu wengi sana wakataka kujua lotion anatumia muda gani, lakini mwingine akataka kujua sabuni ya Zoa Zoa, je, anaweza akatembea nao kwenye pochi ama anaweza akatembea nao kwenye begi. Mwingine ananiuliza shampoo. Nikasema maswali haya ambao wameniletea na najua kwa sasa hivi kwa sababu wanaona kuna namba zinapita kwenye screen yao hapo, wataendelea kutuma maswali. Sasa naomba haya machache nitakuwa natoa moja moja uweze kutujibu. Tuanzie kwenye losheni.
Sasa kwa Jimmy hilo ni swali au ni jibu? Kwa sababu
No, wanataka kujua.
ya ndio nasema, kwa sababu ukiangalia kalotion Kanaingia kwenye pochi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kabisa, portable kabisa.
Ukiangalia hii shampoo inaingia kwenye pochi.
Sawa.
Umeona? Ndio maana nilijaribu kutengeneza shampoo ndogo ya ujazo wa 250 kwa sababu
Aha. Ila hii haingii kwenye pochi.
sasa mbona umeniuliza swali alafu unajibu mwenyewe? Kumbe majibu unayo, basi jibu.
Okay, basi endelea mkurugenzi. Ehe.
Kwa sababu unajua wakina mama wengi akitoka kazini anatamani apite saluni afanyie usafi nywele zake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akibeba hiyo shampoo akaiweka kwenye pochi yake, wala haina uzito wowote, lakini huwezi kubeba hiyo lita moja.
Sawa.
Na ndio maana nikaamua kwamba niwawekee ka shampoo kadogo, ni ka portable na ka lotion yako kadogo. Anapotoka asubuhi anaweka hiyo lotion, anaweka na hiyo shampoo. Akitoka kazini anapitia saluni kwake, anampa mwenye saluni shampoo yake, anamuosha na nywele yake inakuwa nzuri. Yeah.
Sasa kuna hii sabuni nayo anaweza kabeba.
Hawezi. Ni maswali yako ya mitego, of course anaweza. Si unaona inabebeka.
Anaweza.
Tena itakuwa nzuri.
Inabebeka tu.
Unajua tunapoenda chooni mle tunashikana na watu wengi. Unajua sabuni hii ni antibacteria pia. Kwa hiyo akawa na akiamua, hata unaweza tu kaamua tu. Sababu sabuni inanunulika bei yake iko Akaiweka tu pale chooni.
Ndio. Mtanzania yote anaweza ku afford.
Mtu akitoka chooni ananawa pale mikono yake.
Anaondoka zake.
Sio lazima mpaka ofisi inunue. Wewe unaamua tu, unanunua tu, unaweka.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Yeah, inaingia kwenye pochi.
Tuje sasa kwenye matumizi hapa. Wadada wengi wanataka kujua matumizi ya losheni, unapaka wakati gani? Ni wakati wote ama kuna nyakati? Unajua wanaotutazama dokta hapa sio wote ambao wanaufahamu na hivi vitu. Wengine wanatuangalia wako na tumbo na njilinji huko, hawana ufahamu na hivi vitu, lakini ukimwelimisha hapa anakuelewa kwa ufasaha vizuri zaidi. Losheni hizi matumizi yakoje?
Hapa tuna losheni za aina mbili. Tuna losheni ya Zoazoa. Hii ni special kwa, unajua watu wengi sana tuna nyuso zenye mafuta, lakini uso mkavu ni wachache sana.
Sawa. Ndio.
Lakini japo hii lotion haichagui kwamba mtu wa mafuta au asiyekuwa na mafuta. Hii lotion ya Zoazoa unaweza kuitumia mtu yoyote na unaitumia wakati wowote. Unajua kuna mwingine anapenda kutumia asubuhi, mwingine ikifika mchana unakuta uso unakuwa na mafuta mengi, ananawa na maji, then bado anaweza akaitumia hii, na jioni pia akaitumia hii lotion ya Zoazoa.
Ndio, ndio, ndio. Okay, okay.
Na pia tuna lotion nyingine ambayo lotion hii inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey.
Sawa.
Labda nipende tu kumwambia mtazamaji anaweza akaenda dukani. Unajua watu wengi hawaelewi kama hii lotion inaitwa Garlic and Honey. Mtu anajua kuna lotion labda inaitwa garlic na kuna lotion nyingine labda inaitwa honey. No, lakini hili ni jina moja, Garlic and Honey. Yaani nikimaanisha lotion hii ni lotion ambayo imetengenezwa kwa asali pamoja na vitunguu swaumu na mchanganyiko wa matunda. Lakini sasa unakuta mtu anaenda dukani anambia naomba lotion ya garlic au naomba lotion ya honey, lakini aanze jina la Grace. Kwa hiyo wapo watu ambao siku hizi wanatengeneza lotion ameiandika garlic, lakini na jina lake linaloanzia huko, sitaji majina, na kuna lotion ambayo imeandikwa honey. Sasa mtu anapoenda kusema nipe lotion, unatakiwa kusema naomba lotion ya Grace aina ya garlic and honey au lotion ya Grace ya Zoazoa. Usipotanguliza neno Grace, muuzaji anakubambika. Kwa hiyo nimepata lawama nyingi za watu wanasema nimeuziwa lotion, lakini hii lotion nikimwambia imeandikwaje, ananiambia imeandikwa garlic, jina lililoanza ni lingine. Naambia sasa, kwani na wewe huwezi kuona kama hiyo lotion sio ya Grace? Nimeshasema lotion ya Grace au kitu chochote, bidhaa yoyote ya Grace imeanza na jina la Grace. Kwa hiyo lotion hii nataka nikuambie kwamba ni lotion ambayo inakusaidia vizuri kwenye nywele zako.
Inakusaidia kwenye ngozi yako, mwili wako kama unatoa harufu, kama una shida ya fungus katikati ya vidole, inakusaidia. Kwa hiyo inafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kama una magaga, hii lotion inakusaidia. Lakini nikiongelea kwenye swala la nywele, unaweza kuitumia hii lotion kama living steam.
Ah,
Yes, kwa sababu mwingine hana muda wa kuifanyia nywele yake steaming.
okay.
Kwa hiyo unaweza ukaichukua hii, ukachukua na haya mafuta ya Grace Avocado, ukachukua hii lotion ukaweka kwenye mkono, baada ya kusafisha lakini na shampoo ya Grace, unachukua hii lotion, unachukua na haya mafuta, unachanganya kwenye mkono.
Sawa. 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 Okay.
Sio unachanganya kwenye mkopo, kwa sababu hii lotion haipendi kuingiza kidole ndani. Ukiingiza kidole ndani inachacha, kwa sababu kumbuka hii lotion inapumua.
Ah, okay.
Sijui kama umeshanielewa.
Hiyo ndo nasikia kwako hiyo. Sasa
Utakiwi kuingiza vidole, ni sana mboga. Mboga ukishaingiza kidole ndani ya siku mbili tatu ile mboga sina chacha. Kwa hali kadhalika hata na lotion ndio hivyo.
inachacha.
Ndio maana umeona tumeweka kitundu, ni lazima ufungue umimine.
Alafu umimine.
Kwa hiyo ukichanganya hii lotion pamoja na haya mafuta kwenye mkono, basi unapaka chini ya ngozi. Hiyo ndio tunaita ni living steaming. Inasaidia nywele kama zina mba, zinakusumbua kwa muda mrefu, inakuza nywele, inajaza nywele na kuifanya nywele yako iwe strong, yani iwe na nguvu.
Inakuwa iko strong. Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nilikuwa wakati unaongea hapa nilikuwa nalisikiliza hilo jina la, nilitafakari hilo jina la Grace Garlic and Honey. Hili jina mlilichukua wakati mko fungate nini? Enzi na sisi. Sio kweli. Limekaa kimubashara fulani, yani kimahaba fulani. Ningekuwa sijajua hiki kiwanda wakati kinaanza, labda ningesema labda kuna namna fulani, lakini hebu niambie hili jina lilitokea wapi?
Hamna, ni katika ubunifu tu Jimmy. Unajua siku zote wanasema ujasiriamali ni ubunifu.
Yaani hili unaweza ukampelekea hata mpenzi wako hili.
Ndiyo, jina zuri, mubashara.
Jina lina sound vizuri sana, lina sound sana, lina sound vizuri sana.
Hani.
Anyway, tuje kwenye mafuta hapa sasa. Haya mafuta. Okay, mimi kwa sababu ni mpenzi wa mafuta haya na hata mwanangu Janelle huwa anayatumia haya. Niambie haya yakoje? Mimi najua kwa faida tu ya mwingine.
Haya mafuta yanaitwa Grace Avocado Hair and Body Garden.
Sawa.
Ni mafuta mazuri ambayo unaweza kuyatumia kwenye nywele na pia unaweza kuyatumia kwenye mwili.
Samahani, naomba nikukatishe mkurugenzi hapa kidogo. Hii lotion anaweza kutumia mwanaume?
Je, mbona mchokozi? Kwani hutumii hiyo lotion?
Mimi na daktari nimeshakwambia mimi nimeulizwa maswali. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa niaba ya watu ambao wanatutazama na wale waliotuma maswali.
Yeah, hii lotion inatumika kwa rika zote.
Asante, tuendelee hapa.
Hata mtoto unaweza ukampa kwa sababu ni kitu ambacho ni natural.
Naam.
Hakina chemicals yoyote.
Safi.
Kwa mimi binafsi huwa napenda kuita ni chakula ya ngozi.
Asante.
Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kupaka hii lotion.
Wale ndugu zangu Wachaga pale Kilema, Kirua pale Rombo, Mwika. Najua mnanitazama vizuri na niangalia hata wale wengine pale Sua pale kwa nani sijui pale. Hii hapa tunaruhusiwa kutumia, mtu yoyote anatumia tu. Tuendelee dokta.
Ya, kwa hiyo mafuta ni mazuri sana kwa nywele pamoja na mwili.
Okay. Ndio.
Kama nywele yako haikui, nywele yako inakatika, mba, umesumbuka kwa mba kwa muda mrefu, ukitumia mafuta haya yatakusaidia sana kuhakikisha nywele yako inarudi kwenye 18. Na kumekuwa na shida ya uwalaza sana, unakuta vijana wadogo wanaanza kupata uwalaza. Mimi nawashauri sana, tumia mafuta haya Grace Avocado Hair and Body Garden, unaoshea pamoja na hii shampoo. Ukioshea na hii shampoo ya Grace ukapaka haya mafuta, basi utakuwa umeweza kuilinda nywele yako isiendelee kunyonyoka, nywele yako isiharibike, nywele yako isipate mba, na nywele yako inakuwa na nguvu wakati wote. Lakini pia ya mafuta unaweza kuyatumia kuyapaka mwilini kwa shida yoyote ya ngozi.
Sawa, sawa.
Ukitumia haya mafuta yatakusaidia sana. Na wakati mwingine hasa vijana wengi unakuta kama lotion imekataa kwa wale ambao wanachunusi, unaweza ukabadilisha ukahamia kwenye haya mafuta.
Ukaacha losheni ukaja hapa.
Yes, yatakusaidia. Unajua Jimmy, sio kila mtu unaweza kukuta kipodozi hichi labda mafuta haya yamenipenda sana mimi.
Ndio.
Sawa. Kwa mfano nitolee mfano mdogo wangu mimi anayenifuata. Yeye alikuwa na shida sana ya chunusi.
Lakini alitumia hii lotion ya Zoazoa iligoma kabisa kumsaidia. Kwa hiyo akaamua kutumia mafuta ya Grace Avocado. Chunusi zile zote ziliondoka, na ukimwangalia utampenda. Yaani hata akipaka kwenye mwili hii lotion imemkataa. Lakini akitumia haya mafuta yanamkubali. Kwa hiyo hizi ngozi zetu zinatofautiana. Kuna ngozi ya mtu mwingine haikubaliani na lotion, inapenda mafuta mazito.
Sawa. Sawa.
Na kuna ngozi ya mtu mwingine haikubaliani na mafuta mazito, inataka kupata vitu vilaini kama.
Nikombe mzazi, sikiliza kwa makini sana hapa. Mimi ni mzazi na najua faida ya kumtunza mtoto anapokuwa amezaliwa. Kuna watu wengi wanakuja tu na vitu vingi, utasikia huyu anakuambia tumia mafuta haya, huyu anakuambia tumia mafuta haya. Naomba msikilize vizuri dokta anapokuja kuelezea haya mafuta ya mtoto. Tafadhali msikilize kwa makini sana mama ambaye uko nyumbani ama ni wazazi ambao mko hapo nyumbani. Tafadhali, karibu dokta.
Ya, mimi nipende kuongea na mama ambaye ananisikia sahihi, hata baba ambaye unanisikia sahihi. Kama una mtoto wako mdogo, mimi nakushauri tumia mafuta ambaye anaitwa Grace Organic My Baby Garden. Na ni mafuta mazuri sana kwa watoto, na si watoto tu, hata watu wazima. Lakini nipende kukushauri kama mtoto wako yuko boarding, nunulie haya mafuta, nunulie na hizi sabuni za Zoazoa. Mtoto wako ataondoka nyumbani kwako, yani mtoto wako atarudi kutoka shuleni kama alivyoondoka nyumbani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unajua watoto wetu wanapokuwa kule shuleni, kila mtu anakuwa na shida yake ya ngozi. Unaweza kukuta watoto wengine wana mapunye, wana magonjwa ya ngozi, na watoto wetu wakiwa kule shuleni, unajua wanashare sana vitu vingi, ukianzia ndoo za kuogea maji, mashuka na kama vitu vingine kama hivyo unavyojua watoto wanaibiana nguo.
Sana, sana. Ndio, ndio.
Mtu anaenda anavaa, labda yule mtoto alikuwa na shida ya ngozi, Akaenda akachukua mtu mwingine akavaa, anapata ile tatizo la ngozi, sababu magonjwa ya ngozi yana tabia ya kuambukizana.
Sawa.
Kwa hiyo haya yana uwezo mkubwa wa kukuzuilia usiweze kupata maambukizi nyemelezi ya ngozi.
Okay. Nikushukuru sana dokta kwa sababu kimsingi Watanzania wanapata fursa ya kuweza kujifunza kupitia wewe kwa vile ambavyo umekuwa ukitengeneza hizi bidhaa ambazo kimsingi hazina kemikali na ni za hapa hapa nyumbani. Ni jambo kubwa na la kufurahia, na hasa niseme tu Watanzania tuwe kipaumbele sana kupenda vitu vya hapa nyumbani. Bado tunaendelea kupata elimu kutoka kwa Dr. Elizabeth Kilili kupitia vipodozi ambavyo amekuwa akivitengeneza, na yale maswali ambayo mmekuwa mkinitumia ama yale ambayo mnatuma kwetu, basi mimi leo nayafikisha kwake hapa kinaga ubaga. Tuje kwenye swala nyingine. Umezungumzia mafuta haya watoto, umezungumzia lotion, umezungumzia sabuni. Tuje tumalizie hapa kwenye shampoo. Baba wengi kidogo na vijana wengi shampoo wanaikuta saluni tu. Je, shampoo hii kwa kijana mtanashati kama mimi anaweza kuitumia nyumbani kwake? Anaweza kuitumia geto kama geto la Freedom Temple?
Ya, kwanza nimshukuru Mungu kwa vipindi hivi vinavyoendelea hivi vya Grace na Asili Yangu. Sasa hivi watu wameanza kuelimika, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanafikiri kwamba shampoo ni kwa ajili ya wanawake, na mwingine alikuwa akienda kununua shampoo anaichukua anaipaka kama mafuta.
Okay, okay. Okay. Okay, siwezi kuwacheka jamani, lakini kimsingi ni kutokuelewa tu.
Ni
Yeah.
yeah. Lakini wengi sasa hivi wamekuwa wakinishukuru, vijana wengi, kwamba sasa hivi tumejua kwamba shampoo kumbe kazi yake ni kusafisha nywele, na nywele naziona sasa hivi za vijana wengi ziko vizuri, na wengi wanasifia hilo, wanafurahia kwa kuwaletea shampoo, kwa sababu unakuta mtu mwingine anakuambia napaka sabuni, napaka sabuni, lakini ndani ya siku mbili tatu mba zinakuwepo.
Ndio. Sana.
Anashangaa hizi mba zimetoka wapi? Anajaribu kupaka mafuta, lakini anashangaa mba ndio kwanza zinazidi. Lakini baada ya kutumia hii shampoo, hata wale mba sugu ambao walishindikana kabisa, yes.
Ndio. Eh?
Hii shampoo imekuwa ikiwasaidia sana. Kwa hiyo shampoo hii nataka niseme kwamba shampoo hii inatumika kwa watu wote, awe baba awe mama, na wengine kina mama wengine walikuwa wakiniuliza hata watoto wadogo tunawaoshea shampoo wachanga, namwambia ya unaweza kumuoshea.
Ndio.
Lakini pia shampoo hii naweza kukuambia kwamba unaweza kuitumia kama ukaiweka kwenye sehemu yako ya kunawia mikono,
Aha, kuna vile visinki unamaanisha sasa.
kwenye vile visinki,
Sawa, iwe ni bafuni, chooni au sehemu ambako kuna restaurant, kuna sehemu ya kunini.
chooni, yani anzia chooni, sinki la chooni pale sebleni, aha, unaponawa tumia shampoo hii. Bafuni kwako weka kashampoo hapa. Kwa hiyo shampoo nayo naweza nikasema ni kama 4 in 1.
Siku zote tunakuwa tunazungumzia hivi vipodozi, lakini kiukweli hatujawahi kuzungumzia hizi liquid soap. Nikiangalia hapa naona kuna picha nyingi ambazo zimechorwa, ambao baadaye nikuombe tu mkurugenzi kama unaweza kuniachia hii sabuni kiukweli. Yaani usiniachie kwa sababu kuna watazamaji wananitazama hapo. Niachie kikweli kweli.
Chukua.
Asante. Baadaye hii itabidi iliyoko uniwekee kwenye gari pale ili twende sawa. Hii kazi yake kubwa ni nini?
Kazi ya liquid soap, hasa hii Grace liquid soap, kwanza unaweza kuitumia kwa kuoshea vyombo vyako ndani.
Hii.
Hiyo hiyo. Hii mimi ndo natumia kwa kufulia nguo zangu kwa kutumia washing machine, na nguo inakuwa. Na pia hii unaitumia kwa kufulia nguo, kusafishia makapeti, kufanyia usafi wa nyumba.
Sawa.
Ndio kazi ya liquid soap.
Basi.
Basi.
Kwa hiyo kwa wale wazazi ambao huwa wanaondoka asubuhi, wanaacha wadada wa kazi nyumbani, anaweza hii akamwachia dada kwa ajili ya kuweza kufanya usafi. Nguo za watoto unafulia hii?
Jimmy, kwani unataka kubagua tena kwa nguo nyeupe? Yani utapenda. Loweka nguo zako kwa kutumia hii sabuni ya Grace Liquid Soap.
Okay.
Nguo zako utazipenda. Wakina mama, wakina baba wetu wanapenda sana kuvaa singlet ndani zile nyeupe. Jali singlet ya mpenzi wako. Wewe sichukue hizo singlet, unaweza kuzikusanya kama ziko 5, 10, ziloweke kwenye maji. Unaweza kuziloweka usiku, asubuhi ukazifikicha.
Sawa.
Yaani yenyewe hii ina uwezo mkubwa wa kuondoa uchafu na singlet ikawa safi.
Sawa sawa.
Zile nguo zetu za ndani ukitumia hii sabuni, yani mpaka ile nguo inachakaa, yani huwezi kuiona hata inakadoa hata kidogo. Kwa wale ambao mna washing machine majumbani kwenu, tumia hii sabuni ya liquid soap, itakusaidia sana kuhakikisha nguo zako kwanza haipaui, inafua nguo zinatakata vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo ukitumia hii liquid soap kwa kweli utaipenda. Hata vyombo vyako unapooshea haichubui vile vyombo. Unajua sio sabuni, kila sabuni unaweza kuitumia kwenye kuoshea vyombo.
Ndio.
Ndio maana unakuta kuna sabuni zingine ukitumia sizitaji kwa majina, zile sahani zinapauka, lakini hii haipaui sahani. Kwa hiyo nakushauri tumia sabuni hii, chombo chako kitatakata, kitakuwa vizuri.
Asante.
Hata kama umetumia samaki, huwezi kutokusikia ile shombo ya samaki.
Asante.
Ndio kazi ya Grace Liquid Soap.
Mimi nakushukuru kwa kuweza kututazama siku hii ya leo. Lakini pia nina sababu ya kukuambia asante kwa kutenga muda wako kuweza kututazama. Hii inaonyesha ni kiasi gani unataka kujifunza kupitia kwa bidhaa za Grace na Asili Yangu. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi, hongera sana mkurugenzi, unafanya kazi kubwa sana. Hii sio kazi ndogo, mpaka hapa ambako umefikia ni hatua kubwa sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia tuwashukuru wadhamini wa kipindi hichi ambao ni Grace Product, wanahusika sisi kuweza kuonekana mahali hapa, tunawapa heshima kubwa sana kwao. Lakini tukushukuru wewe ambaye uko mkoani, inawezekana umetazama kipindi hiki ukitokea Iringa, Mwanza, Zanzibar, Mtwara, popote pale ambako umeweza kutuona, tunasema asante sana kwa kuweza kututazama. Sisi tunaiheshimu sana hiyo. Nenda popote kwenye duka, uliza bidhaa hizi, utaweza kuzipata kwa uzuri sana. Lakini mkurugenzi, tuwashukuru hawa watu ambao wanahusika kuweza kutushuti sisi tukaonekana hapa. Kila siku tunashukuru Grace Product, tunashukuru bidhaa, lakini nianzie kwa Freedom Tem. Namshukuru sana Freedom Tem ambaye kimsingi ye huwa anacheka tu, anachekea ndani, sijui kinachokuwa kinamfurahishaga ni nini. Asante sana Freedom Tem. Nimshukuru Alexi, huyu unaweza ukamuita Mgogo, ambaye kimsingi mpaka hata watu hawajui kama ni Mgogo kweli ama ni nini, the way alivyo wanamuitaga Mmasai.
Naye namshukuru sana, lakini pia namshukuru Amos ambaye kimsingi amehusika hapa sisi kuweza kuonekana. Kijana huyu nina mengi, lakini kwa leo ninayahifadhi kwa kumstiri tu na hifadhi dokta. Asante sana. Nyinyi mnahusika, sisi tunaonekana hapa vizuri, na nyinyi mtakaa nyuma ya kamera miaka na miaka, siku zote hamruhusiwi kuja huku. Nyinyi mtakuwa mkae huku. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ila niseme tu mama, baada ya kusema haya, siku mwema.
Grace Product kwa familia yako. Sawa sawa, ipo mtani kwako. Tunapatikana kote nchi nzima. Zoe Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.